Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na kuambiwa kwamba kuna mwekezaji anaitwa Noble. Nataka nirudie nyuma wakati naingia kwenye huu mgogoro au kwenye hii changamoto. Nina maeneo hapo juu, nina eka 60. Nilizinunua kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Mwakisu, kama mtakuwa mnamfahamu, sasa hivi ni marehemu. Yale maeneo tumenunua na ndugu yangu anaitwa Mikidadi Sadi Sinkondo. Lengo letu lilikuwa ni maeneo ya kufuga. Tulitaka tufuge mbuzi, kuku pamoja na kukukanga na bata. Tumenunua hilo eneo ni muda kidogo kabla sijawa na watoto, na sasa hivi na watoto wawili. Tumekuja kupata taarifa kwamba kuna mwekezaji ana eka 6,400. Huyo mwekezaji mwenye eka 6,400, ukiangalia katika hizo eka 6,400 hakuna sehemu yoyote, hakuna barua yoyote, hakuna kiashiria chochote kwamba hizo eka alipewa na nani, alikabidhiwa na nani. Lakini pia tumekuwa ni watu ambao tunatishwa na kutengenezewa hofu. Hii hofu inatoka wapi? Mimi nasema wazi, huwa siogopi mtu yoyote. Mwenyekiti wa Makurunge ndo anayetengeneza michongo. Hakuna Noble Agriculture wala nani. Kwa nini atutengenezea michongo? Anataka haya maeneo awauzie watu ambao wanauza viwanja, yaani kuna makampuni. Kwa hiyo namna ya kuwatengenezeni nyie hofu na mpate sintofahamu ndio ile wanawaleta mabouncer, askari, mnakuja kutishwa kwamba kuna mwekezaji. Hakuna mwekezaji. Ndio maana nikasema na mimi nahitaji kukaa huku kwa sababu siwezi nikawa nakuja naondoka nakuja naondoka. Natakiwa niwepo huku huku ili nikutane nao. Nimeshaomba kukutana na mwenyekiti amenikimbia, diwani nimeshaomba nafasi ya kuonana naye, sijawahi kumuona mpaka leo hii. Ila nilibahatika tu kufanya kikao na mbunge wa Bagamoyo. Na nashukuru mbunge katika kufanya naye kikao alifuata kile nilichoongea nacho. Alikuja akaita wenye viti, nasikia alifanya nao kikao hapo Makurunge. Lakini mwenyekiti wa Makurunge hakupatikana. Nilimwambia hivi, unafahamu kwamba kuna wanakijiji wako polisi, wako gerezani mpaka leo hii, wamepewa kesi za mauaji kwa sababu wale ni wazawa na wanaijua historia vizuri ya kile kijiji, kwa wale wanatakiwa wafungwe midomo. Anayefanya hivyo ni nani? Na wewe kama mbunge, je, ulishaikaa ukapanga kutoka na mabalozi na viongozi wa matawi wa kata ukafika mpaka ndani huko kwenda kusikiliza changamoto za watu? Akasema hapana. Nikasema basi naomba ulibebe kwa sababu wananchi walikuchagua kwa lengo la kwamba uwasemee na uzibebe zile kelele zao, yani uwasemee na kuwatetea. Lakini Bagamoyo imekuwa ni sehemu ya watu wanatengeneza madili ya kuwapiga watu. Na watu wanaanza kuichukia serikali iliyopo. Huwa naongea kauli yangu moja kwamba CCM sio mbaya wala serikali sio mbaya. Sisi tunaopewa madaraka hatuendi kwa lengo la kusaidia watu, tunaenda kwa lengo la kujishibisha sisi wenyewe. Diwani wenu nadhani ni mzaliwa hapa hapa Makurunge, anakifahamu kijiji hiki vizuri, ana historia vizuri na nyie. Sasa kama tuna diwani ambaye tunajua kabisa huyu diwani ni mzawa, ni mtoto wa nyumbani, iweje leo tunakuja kuvamiwa? Yeye hana hata kauli ya kutusemea wala kutukimbilia popote pale kufikisha kilio chetu. Kwa hiyo kuna mazingira ukiyachuja unakuja kuyaona kwamba haya mazingira yanaundwa na watu kwa ajili ya ulaji. Uwezo ukaniambia leo Noble Agriculture anakuja kwenye eneo kuvamia, kuleta mabouncer, kuleta askari, diwani upo. Unafahamu kwamba watu huku wana takribani labda miaka na miaka hata 30 hata 90, wengine hata miaka 10 yani tuseme hata 50 wapo huku.
Inakuwaje wewe unashindwa kuwa kipaumbele cha kwenda kutetea watu? Tufungue ofisi yetu. Na nikaa nimeleta bendera hapa. Hizi ni bendera za chama. Hii ni bendera ya CCM ya chama. Kwa hiyo kama tutavamiwa na askari amekuja kukivamia chama, kama kuna askari atakuja hapa kutuvamia na hao mabaunsa watakuja, ina maana wamekivamia chama. Lakini pia nimeleta na bendera ya serikali. Hizi ni bendera ambazo zinawasilisha nchi na zinatambulisha nchi. Kwa hiyo atakaye kuja kutuvamia kwenye hichi kijiji tayari ameivamia. Tunataka kukaa kwa amani, sisi sio wakimbizi. Kwa lazima tufanye kikao na mwekezaji, lazima mwekezaji awe wazi kwa wananchi, sio kuitana ofisini kwamba viongozi tukae ofisini tusikilizane sisi. Hapana. Tunatakiwa viongozi watakaoteuliwa, mwenyekiti utakayeteuliwa hapa wa kijiji, tutakachokifanya kwako wewe mwenyekiti utakayeteuliwa, tunahitaji usiwe mtu wa michongo, usiwe mtu wa dirisha dogo. Unatakiwa wewe unyoke kama wananchi unavyojua kwamba wameshapitia shuruba nyingi, mateso mengi. Kwa hiyo inatakiwa chochote kitakachowasilishwa, kuna mtu anataka kuja, anataka si kununua kiwanja, anataka si kufanya nini, lazima uonane na wanakijiji. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao unatakiwa tuweke sasa hivi. Na nilitoa agizo nikasema wanakijiji wote lazima tuchange hela kwa lengo la kujenga ofisi yetu. Tukakataa kwamba hatutokuwa na mpokeaji hela. Mpokeaji hela ni pale kwenye hardware. Mwanakijiji utatoka na hela yako kama ni 10,000, unaenda nayo mpaka kwenye duka la nini? La vifaa. Bwana, mimi nimeleta hela yangu shilingi 10,000 hapa, naitwa Fatuma Ramadhani, unaandikiwa pale listi yako, unaileta kwa katibu. Lakini tukisema tuanze kuchangisha hela mpe Abduli, tukisema tuchangishe hela tumpe Eliasi, si tukisema tuchangishe hela tumpe sui nani, hela ni shetani, na hela inatembea na hela inaongea. Tutachanga hela hapa imefika 500,000, mtu ataona hapa kijijini sifai kulala, acha nikalale Bagamoyo. Mtu atafika Bagamoyo atasema acha nikatembee Dar es Salaam. Kwa mwisho wa siku tukija kusema tunazihitaji hela zetu hatutozipata. Kwa hela itawekwa wapi? Dukani. Nimekuja na mashati 20. Niliahidi kwamba nitaleta uniform kwa watoto. Kwa hiyo nimekuja na mashati 20. Nimekuja na daftari ambazo tunatengeneza sisi wenyewe, hazitengenezwi na mtu, tunatengeneza sisi wenyewe. Tusiwe watu wa kung'ata huku na huku. Nachohitaji kukifanya ndani ya hichi kijiji ni kula kiapo kwa kila mwanakijiji asikengeuke. Tutafanya dua. Atakayekuwa msaliti basi ile dua imfikie, kwa sababu tusije tukawa tunaishi alafu kuna wenzetu wanatuzunguka. Isije ikawa tupo hapa kuna watu wanakaa wanatengeneza madili huko. Nahitaji tukae kwa amani. Purukushani mlizozipata kuvamiwa na mabodyguard sijui, yani zifike hatua tuseme basi, tuseme hapa ni kwetu na ni maeneo ya kwetu, tunahitaji kukaa kurelax kabisa. Nguvu kubwa ambayo tunatakiwa tuiwekeze sisi ni kwenye kulima, kwenye kufuga. Pia kijiji kiwe na ulinzi. Atakayekuja Awe ni bouncer tunamtandika. Kama ni askari tutamwambia tuna bendera ya nchi, tuna ofisi ya serikali ya mtaa, tutakuwa tuna ofisi ya chama. Umefika kwa taratibu zipi? Kwa hiyo niliomba kipindi kile cha nyuma, kikao kilichopita, nilisema nahitaji wazee na vijana, si mnakumbuka hilo swala? Na nikasema nahitaji hawa wazee, tutatoka hapa mpaka kwa mkuu wa mkoa kwenda kuonana naye na kwa viongozi wa chama. Tunatakiwa tuandikie barua kwamba sasa hivi kijiji cha Miomboni kinajitegemea. Tunahitaji kujitenga na watu wenye tamaa, tuachane na watu wenye tamaa za fisi. Katika hivi vyote sasa tufike tamati, tuseme tunataka kuwa na ofisi yetu, tunataka kuwa na viongozi wetu. Askari akija akiona bendera hii aheshimu kwamba ni serikali iko hapa. Askari akija akiona bendera ya chama ajue kuna chama, kwamba watu wake wanatunyanyasa. Hatuishi kwa amani, tunapolwa mali zetu na askari. Askari wanatujia usiku tumelala, wanatupiga na mwisho wa siku wanaiba hadi fedha. Hawa sio askari, ni wezi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuyajue mambo kwamba sisi ni wanakijiji, hiki ni kijiji chetu, sio kijiji cha mtu, ni kijiji cha kwetu. Kwa kama ni kijiji chetu tunaweka ulinzi, na rais amesisitiza, nadhani hata vyombo vya dola ameviagiza. Sasa hivi wezi tunafyeka fyeka, yaani kwamba wezi wale hawatakiwi sasa hivi ndani ya nchi. Kwa hiyo ukiwa kama ni mwizi wewe unatakiwa kuuliwa kabisa, sio kuachwa. Sasa atakaye kuja kutuvamia huku katuchokoza. Hivi nikija kwako mimi nakuja kukuletea ugomvi, si nimekuchokoza? Kwa hiyo akina mama, tunahitaji tuwe na amani, na watu ambao wanatakiwa mlete amani ni nyinyi akina mama, kama rais wetu anavyoileta amani ndani ya nchi.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store, au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.